Mahali ambapo sio sahihi sana. Kwa hiyo popote unaposikia sauti, popote unaposikia sauti ndani yako, cha kwanza kabisa angalia kama sauti inalingana na neno la Kristo. Hata aje nani akwambie, Biblia imetupa ruhusa ya kuchunguza kila roho. Bwana asifiwe. Hata mimi nikikupa maelekezo hapa, kayapime kwenye neno. Yoyote yule anayesema na wewe popote, pima kwenye neno, vinalingana na neno. Maana sasa wametokea watu wanatuambia vitu vya ajabu, vituko. Miaka ya nyuma kule South Africa watu walinyweshwa jiki, na walionyweshwa jiki mmoja ni mwalimu na mwingine ni nesi, na bado hawana uwezo wa kureason kwamba kwa nini tunakunywa hii sumu. Kwa sababu hawa sio wajinga, tungesema hawajaenda shule, lakini wamefikia hapo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno ndani. Elimu ikiwepo, neno halipo, ni hasara kubwa sana. Kwa lazima uhakikishe neno liko kwa wingi, ili kila unaposikia rudi kwenye neno, angalia. Jina la Bwana lihimidiwe. Mathayo sura ya 16 aya 22 hadi 23. Mathayo sura ya 16 aya 22 hadi ya 23. Mathayo sura ya 16 aya 22 hadi ya 23. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi: Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Anamwambia Kristo anaposema kwamba nitapatwa na haya na haya, nitafanyiwa hivi na hivi na hivi na Warumi. Petro anatoka haraka, anamchukua na kuanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kuna watu wanakuja na sauti kama ya kukutetea, lakini kwanza angalia neno linasemaje. Bwana asifiwe. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Maana yake amerudi amekagua hii activity anayoifanya Petro leo ni neno au si neno? Hiki anachotaka kunitetea leo ni mapenzi ya Mungu au si mapenzi ya Mungu? Kwa sababu tayari Mungu ameshamueleza neno. Kwa kuwa analifahamu, anachuja hiki ninachosikia na kile kinachotokea sasa. Sauti hii ya utetezi ni ya nani? Kuna watu wanainuka kana kwamba wanakutetea, lakini ndio wanakukaanga. Fuatilia hata maofisini. Kesi nyingi tunaingia tunaharibikiwa kwa sababu kuna mtu alikuja, sisi tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na wewe. Angalia kwanza, sikiliza vizuri, Mungu anasemaje kwenye hiyo safari. Lakini kwa sababu hatuna neno, tunajikuta tumeingia kwenye maanguko ya maisha kwa sababu ya kutosikiliza. Hiki ninachosema kinafanana na neno la Kristo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Fanya upembuzi yakinifu, lifahamu neno. Kama unafanya biashara, neno linasema nini juu ya wafanyabiashara, ili kinapotokea cha kutokea, wewe uwe na neno. Wakati mwingine anasema na wewe unalo neno ndani, kwamba huyu ananiambia hiki kitu lakini sio neno la Kristo. Unafika mahali unashawishiwa, sauti inakuja, toa rushwa, toa rushwa, toa rushwa. Unalo neno la Kristo juu ya hilo? Maana neno liko wazi, linasema rushwa upofusha. Maana yake utakuwa kipofu usione faida iliyo njema, utakimbilia kwenye faida ya rushwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Aya ya 24. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Nimeirudia hiyo aya. Wagalatia 1:8. Wagalatia 1:8. Wagalatia 1:8. Wagalatia 1:8. Wagalatia 1:8. Anasema hivi: lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe. Maana yake hakuna namna Mungu anaweza sema mambo nje ya neno alilotuambia. Hayataweza kukinzana na neno, lazima yatapatana Na neno lake. Jina la Bwana lihimidiwe. Hawezi kutokea leo kutuambia kinyume na neno kwamba zamani akatae ushoga, leo haukubali ushoga. Na tunajaribu kwenda kwenye hatua za kubadili Biblia ili tupitishe ajenda zetu binafsi. Miaka 4 iliyopita tayari kuna madhehebu yamesha declare kwamba yatabadili Biblia kwa sababu tulionayo imeshazeeka sana, miaka mingi sana, tuweke nyingine mpya. Nini kinatafutwa? Ili tusikie na kutii sauti zilizo nje ya sauti ya Kristo, alafu tuingie kwenye maangamizo. Lakini neno lenyewe linatuagiza ya kwamba lakini ijapokuwa sisi, yani wao kina Paulo, au malaika wa mbinguni atashuka na kuwahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Maana yake Mungu hatalitangua neno lake, litasimama. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Lazima tuwe makini. Nimesema changamoto tulionayo, hatuna neno ndani. Kwa hiyo wewe unayepata neema ya kukaa kwenye madarasa ya kujifunza neno kama hivi, unakuwa na nafasi nzuri. Yaani hapa kuna mambo umekutana nayo ofisini tangu tulipoanza semina. You're just laughing at them. Unacheka tu. Unasema hawajui nilichonacho moyoni. Kwa sababu kuna neno limekuja. Kuna mambo umekutana nayo kwenye biashara, sio yule uliokuwaga unakata tu tamaa kirahisi, kwa sababu kuna chakula kipo ndani. Unaona, natakiwa kuendelea, natakiwa kuendelea. Sipasi kuogopa hiki, sipasi kuogopa hiki, kwa sababu neno limepita. Usipokuwa na neno unakuwa mtupu. Maana yake ile vita inashinda juu yako. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 3 aya 6 hadi ya 10. Wathesalonike wa pili sura ya 3 aya ya 6 hadi ya 10. Wathesalonike wa pili sura ya 6 aya ya 3 hadi ya 10. Anasema hivi: ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Zingatia hili neno. Anasema jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Yaani neno linatutaka tuwe watu wa utaratibu. Alafu anatokea mtu anakuambia vunja utaratibu. Paulo anasema jitengeni nafsi zenu. Bwana asifiwe. Kutenga nafsi ni tofauti kidogo. Karibu karibu ndani ndio tunaivaa hapa. Kutenga nafsi ni jambo la tofauti, sio sawa na kujitenga mwilini. Kujitenga nje, nikitaka kujitenga na huyu baba wa watu hapa, sitakaa naye karibu, nitasogea hapa. Lakini naweza kuwa hapa na huyu akawa ni rafiki yangu wa karibu sana. Nafuatilia maisha yake na hiyo kila anachofanya. Wale washabiki wa mpira watanielewa. Hujawahi kumuona Cristiano Ronaldo, hujawahi kumuona Messi, lakini yuko moyoni. Unafuatilia maisha yake, unajua utajiri wake, unajua watoto wake, unajua kwamba siku ujauzito mke wake alikuwa nao kaharibika, uko pale unayafuatilia. Nafsi yako ipo karibu. Paulo anasema tenga nafsi. Unaweza kuwa na mtu hivi, lakini wala asiathiri maisha yako. Moyo uko mbali kabisa na yeye. Hiki ndicho ambacho Paulo anakitaka. Tenga nafsi na ndugu waendao bila utaratibu. Maana yake kuna vitu vya kimungu hawavifuati. Asante, unaweza kwenda kuketi. Bwana asifiwe. Si mmenielewa vizuri kwenye hoja hiyo ya Paulo? Anasema jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Sasa lazima ujue neno. Utajikuta unaambatana na watu ambao wanayaangusha tu maisha yako, wanakusumbua moyo, nafsi yako inasumbuliwa, mahangaiko yanakuwa mengi. Anasema wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Alafu anasema mnajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu. Yaani wao wenyewe kina Paulo waliishi maisha yenye mfano, maisha ya utaratibu. Maana yake walisimama sawa na neno, hawakuleta vitu ambavyo havipo. Sasa leo kanisa linapokea mambo mengi ambayo yako nje ya utaratibu, kwa sababu hatuna mahali pa kulinganisha, tunafuata hivyo hivyo. Nikitoka mimi mchungaji wenu na tamaa zangu, nikaja nikawaletea hapa nikawalipua lipua, hivyo hivyo mnaenda. Msijue kwamba mnafuata tamaa za moyo wangu na sio neno.
Na Paulo anasema jitengeni nafsi zenu. Kwa hiyo lazima tuwe na nguvu ndani ya kulinganisha tunachokiona kwenye maisha halisi, tunachosikia kwenye maisha halisi na neno la Mungu. Ndipo ambapo tunafanikiwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Aya ya 8 anasema hivi, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Maana yake waliishi utumishi wao kwa kutenda kazi, sio kwa kulemea watu. Tuna kizazi kinainuka sasa hivi. Ni ikitokea mimi nikawa nabii, ninakuja hapa nimeng'aa, nahitaji kutumia vya kwenu, nahitaji kula vya kwenu, nahitaji kuburudika kutoka vya kwenu. Nyinyi mnaendelea tu kutaabika na kazi, mkirudi jioni hapa tumekutana kama hivi, mnipe. Na tumekuwa tukizitii hizo sauti, tunajikuta tunaharibika. Juzi mtu mmoja analia, ameharibikiwa milioni 27 ameitoa kwa sababu amemfuata mtu wa Mungu, alafu akamwambia kwa ugonjwa ulio nao ili kuombee utoe milioni 27. Na tukio halijatokea mbali na hapa tulipo, kwenye benki zetu hizi za karibu hapa, milioni 27 baba wa watu ametoa. Nini? Ameparalyze. Kuparalyze kwa milioni 27 angeweza kwenda kufanya therapy, haifiki hata milioni 10. Wakamsaidia. Lakini amempa mtu ambaye, na baada ya kumaliza kijana wa watu na utumishi wake, kaenda kununua hali ya nzuri kabisa. Alafu hapokei tena simu za mgonjwa. Sauti unayoisikia unailinganisha na neno. Ni wapi kwenye Biblia ambapo Yesu alimuombea mtu alafu akachukua pesa kutoka kwake, au alitoa maelekezo ya kwamba ili nikuombee leta fedha? Neno liko bayana. Kwa nini leo tunahangaika? Ni kwa sababu hatuna neno ndani. Ndio maana tunapita kwenye mahangaiko ya namna hiyo. Neno halipo, kumekuwa kukame. Kwa hiyo hata nikija hapa nawapa tu maelekezo, mnakubali tu, mnaenda tu. Kwa nini? Kwa sababu huko ndani kumekauka. Fikiri, mtu anayetoa milioni 27 sio mtu mzembe, ni mtu anayefanya kazi. Milioni 27 kuipata unafikiri kazi ndogo? Maana yake ni mtu mwenye kazi inayoeleweka, ni mtu mwenye akili timamu, ni mtu mwenye biashara nzuri, lakini neno haliko ndani. Kwa sababu neno haliko ndani, anataabika, anahangaika. Tunapangwa kwenye mafungu sasa hivi, Jumatatu 300,000, Jumanne 400,000, Jumatano 500,000. Na tupo tumejaa. Turudi kwenye neno. Kuna mahali neno linatuelekeza sisi watumishi kwamba tuwaombee ninyi kwa kutaka fedha. Paulo anasema wazi, wala hatukula chakula cha mtu yoyote bure. Sasa maisha yetu yameingia kwenye mkwamo kwa sababu ya namna ambavyo tunashindwa kulinganisha sauti na neno. Tunasikia masauti mengi nje yanatusonga, lakini tukayalinganishe wapi? Ndani kukame, hakuna neno. Na ndio maana Kristo anasisitiza neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo na zaburi na tenzi za rohoni, huku mkimuimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Lazima turudi kwenye neno ili tumruhusu Mungu ayabadili maisha yetu na kutufanya kuwa na nguvu ya kulinganisha tunavyovisikia. Biashara zetu zinakwama. Ukishatoa milioni 27 kwenye mzunguko wa fedha, tayari ni anguko kubwa. Mahali ambapo haitakuletea faida yoyote, hata ya senti, hata ulichokiwekeza hakirudi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Neema ya Mungu itusaidie. Mungu atuhifadhi na kututunza ili tuweze kutunza hilo neno huku ndani na litusaidie kutenga nafsi zetu na kila uharibifu ambao uko kwenye maisha yetu. Paulo na timu yake hawakutaka kumlemea mtu yoyote. Fikiri walikuwa ni mitume wakubwa. Ni kitu gani Paulo angeshindwa kuamrisha kwa kanisa? Ni story. Kwa miujiza ambayo ilikuwa inatendeka. Anasema bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Kesho mkiniona hata mimi nimekuja naanza kuombaomba chakula, mnikemee. Mjue tayari nimekengeuka. Bwana asifiwe.
Ikiwa Mungu amekuongoza mwenyewe kwa hiari yako kuleta kwenye madhabahu ya Bwana, hiyo ni sauti ya Bwana kwako umtolee sadaka. Sio mimi nije nikwambie ili uingie ibada hii lazima unipe 30,000. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Aya ya 9. Si kwamba hatuna amri, anajijua vizuri. Kama nikitoa amri watu wataleta, nikisema zije gari zitakuja, nikisema zije fedha zitakuja, nikisema mahotpot yawepo hapa yatakuja. Paulo anasema si kwamba hatuna amri, lakini tunalo lengo moja, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Anajenga msingi wa huduma zote zinazofuata, kwamba wanaokuja wajue msingi ni kazi. Jina la Bwana lihimidiwe. Msingi ni utumishi na sio tamaa ya kutaka vitu vya watu. Kwa hiyo maanguko mengi yanakuja kwa sababu kuna vitu hatuvifahamu vizuri kwenye neno. Kwa hiyo tukisikia tunashindwa kulinganisha. Wanakuja watu kwenye biashara wanakuambia ili biashara yako iende mahali fulani, weka sadaka ya kiasi fulani. Mungu hawezi kutufanya hivi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mungu anasema nasi kwa hekima na taratibu sana. Yuko dada amelia muda mrefu baada tu ya kutoa sadaka aliyoelekezwa kutoa, na ameelekezwa kwa namna ya ajabu. Ameenda kwenye maombi ya mlimani na mtumishi wa Mungu alipofika huko wakakaa muda wa siku 3 wakiomba. Mwisho akawaambia sasa mnatakiwa kutoa sadaka, na hii sadaka inatakiwa itoke kwenye mzunguko wa fedha ya biashara yako, na tarehe hii unapoweka hakikisha kila tarehe kama hii uwe unaweka kiasi hicho hicho utakachoweka leo. Kwa hiyo na yeye akaweka sadaka yake kutoka kwenye biashara yake. Tangu hapo haoni mapato kazini, haoni mapato kwenye biashara, anahangaika, anateseka, ana kila anachochuma kinapotea. Kajiunganisha mpaka uchomoke, ushaumia. Na sisi huko hivyo hivyo, unaenda mahali una changamoto yako ya kifamilia tayari, tena mnajieleza vizuri juu. Unafanya kazi wapi? Niko TPRA. Cheo gani? Unataja na cheo. Kadiria anapiga na pale 300,000 haikosekani. Basi kwa hili ulilokuja nalo 300,000. Na anajua simejeleza mwenyewe vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaanzia mbali, kwani hao walio chini yako wanaokusonga songa sana, kwani mishahara yao shilingi ngapi? Hao wanalipwa 900,000 9, najua kama wako chini yao 900,000, wewe ukosi milioni. Mwisho wa siku anakuambia tu kwa hili 500,000. Unaenda unapambana mama wa watu, unaleta. Wababa kidogo ndo wanakuwaga wagumu. Sijui hela na wababa vilipita wapi. Japo wengine nao wakipigwa wanapigwa vizuri. Bwana asifiwe. Anasema lakini tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo, mtufuate. Paulo anatupa mfano mzuri sana. Tusiwe wepesi kukimbilia sauti za ovyo ovyo zinazotuharibia maisha yetu. Tumeingia kwenye mgando wa maisha, hatuwezi kutoka. Msichana mwingine alijikuta anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu bila kujua, baadaye ikawa yeye, mama na mdogo wake, familia ikaharibika. Yaani unamwangaliaje mama na mdogo wako na mnatembea na mwanaume mmoja? Nini? Huduma tu hizi hizi, sasa hivi fanya hivi, dawa hii hapa, chukua hiki. Wapi umeona haya? Mbona Mungu anatupa kanuni za kupata mambo kwa namna nzuri? Anasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Kwa nini sisi tuame kwenye neno la Mungu? Tunacho kizazi ambacho hakiogopi. Yaani umesimama mahali unatoa nguo kabisa upako mafuta. Tunayatoa wapi haya? Na ni watu wa heshima. Matokeo yake tumejikuta maisha yameingia kwenye ugumu hatari. Alafu kutoka hapo inakuwa ngumu sana. Aya ya 10 anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Utumishi wa kina Paulo ulikuwa ni utumishi wa kujishusha.
Utumishi wa kunyenyekea. Walitaka kutuonyesha namna ambavyo Kristo alitaka kuumba unyenyekevu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Angalia picha hizi chache uone namna ambavyo tunapaswa kuwa makini na maisha. Tusisikie sauti ya vyeo tukafikiri ndio vimetuleta hapo, yani sisi ni wakuu kuliko Mungu. Tukumbuke kwamba Bwana Yesu anatutaka kunyenyekea. Ukiona sauti inakusukuma kuwa na kiburi, kuinuka, rudi kwenye neno linasemaje. Mwenye kiburi atashushwa, mnyenyekevu ataheshimishwa. Huyu ni rais wa zamani wa Marekani, mbali na cheo kikubwa alichonacho kwa taifa kama hilo, lakini angalia maisha yake anavyoishi, yuko ofisini. Mimi sasa nimepewa wenyekiti wa boma, we mtanikoma. Neno linasemaje? Ninaunguruma kama simba. Neno linasema nini kwenye maisha yetu haya? Hebu tazama, ungekuwa wewe ungejibosti vipi hapo kwenye kiti hapo? Lakini yeye wala hana habari na cheo wakati huo. Haitoshi, yuko radhi hata ashuke chini. Yuko radhi kabisa hata nishuke chini kwa ajili ya hiki kiumbe kidogo ambacho hakiwezi kufika hapa juu. Sisi tunajiinua, tunajitutumua, tunajikweza. Mambo yetu mengi yameharibika kwa sababu tunapopewa hatujui neno. Sauti inakuja inakuambia tu wewe ndio wewe, wewe ndio wewe. Kailinganishe na neno, neno linasemaje? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Twende kwenye namna ya pili. Namna ya pili ya kutambua kama sauti ni ya Mungu au si ya Mungu. Angalia kama sauti unayosikia inakufanya ufanane na Kristo. Angalia kama sauti unayoisikia inakufanya ufanane na Kristo. Angalia kama sauti unayoisikia inakufanya ufanane na Kristo. Ukiona unachokisikia hakifanani na Kristo, yani unajisikia mbona kama hapa sitakuwa huru sana na Yesu, basi ujue kitu unachosikia sio sawa. Lazima kama ni cha Mungu kinakuwa na amani na Yesu. Yaani ukiona tunataka ujifiche fiche bali na Mungu, upende watakatifu wenzako wakuone ukitenda, jua hiki sio sawa. Kinakutaka ujitenge na Kristo, kinakutaka ujifiche. Unaanza tu, mchungaji, unajua kuna wakati mwingine ya Kaisari tumpe Kaisari, ujue tayari kinakuondoa kwenye mstari. Bwana asifiwe. Aya kutoka katika Yakobo sura ile ya 3 aya ya 14 hadi ya 17. Yakobo sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 17. Tunaambiwa maneno haya. Yakobo sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 17. Anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Sijui kama mnaelewa anachokizungumza hapa. Narudia tena. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Alafu anasema hekima hiyo hiyo mlionayo ya wivu na ugomvi, nasema yani nimemnyoosha, atakuwa amelipata vizuri. Unaliona kama ni hekima, unaliona kama ni zuri. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Alafu anasema hivi, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Alafu anatuongezea kusema, lakini hekima itokayo juu, tusome wote kwa sauti, kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Tabia zote ni za Yesu, zote ni za Yesu. Hekima inayotoka juu ni safi.
Tena ina amani. Ukishaona kunakosekana utulivu ndani, kaa chini kwanza, iweke hii sauti pembeni hapa. Hebu ningojeni kwanza, nipembue kama kweli ni ya Baba au sio sauti ya Baba. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi, ya upole. Kisha ona huko ndani kumeshajaa hasira, tulia, kaa pembeni. Anasema tayari kusikiliza maneno ya watu, yaani iko tayari kuwapa wengine nafasi, sio mimi tu, mimi tu, mimi tu. Hebu na wewe sema, na wewe sema, na wewe unawaza nini, na wewe unawaza nini? Vipi jumla ya mawazo yetu ni nini? Lakini kuna watu nimeshasema mimi ndio mchungaji wenu, asibadilishe mtu ili neno. Bwana asifiwe. Anasema imejaa rehema na matunda mema. Maana yake inaletelea msamaha, sio kuendelea kuchochea ugomvi. Sitakaa nikuelewe, nakwambia hivi, sitakaa nikuelewe. Mungu analipa hapa hapa. Inasema imejaa rehema na matunda mema, haina fitina ndani yake, haina unafiki, inafunikwa na upendo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Inafunikwa na nguvu ya upendo kwenye maisha yetu. Sasa tujiulize swali, je, hicho unachokisikia ndani, hiyo sauti unayoisikia ndani inakupelekea kuwa mtu safi, kuwa mtaka amani, kuwa mpole, kuwa mtu uliye tayari kusikiliza na wengine, mwenye rehema na matunda mema, au ndio inakuchochea uanzishe shari? Ukiona hivyo, weka breki haraka, mwambie Mungu nisaidie, kuna kitu kibaya kimeingia ndani yangu, nizalishie kilicho chema. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Nyumbani tu kwenye ndoa, linapotokea hilo linalotokea ndani huko unajisikiaje? Lazima nimlipizie. Lazima. Wewe unasikia nini? Unachokisikia kinakupelekea kuwa mtu safi, kinakupelekea kuwa mtaka amani, kinakupelekea kuwa mpole na uliye tayari kusikiliza? Au ndio yule ukishanyanyua sitaki uongee, nimeshajua. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo tumejikuta tuko kwenye mkwamo mkubwa sana wa maisha, mkubwa mno, na hatujui hata tutatokaje. Tumejikuta tunahangaika na kuteteleka sana. Tumejikuta maisha yetu yamekuwa duni mno kuliko tunavyoweza kufikia. Bwana asifiwe. Namna ya tatu ya kutambua kama sauti ni ya Mungu. Namna ya tatu ya kutambua kama sauti ni ya Mungu. Angalia kama familia ya waamini wenzako, kanisa, inathibitisha unachokisikia. Angalia kama familia ya waamini wenzako, kanisa, inathibitisha unachokisikia. Hapa nitapenda mnisikilize vizuri sana. Kanisa limewekwa makusudi kwa ajili ya kuthibitisha nguvu ya Mungu, kwa ajili ya kudhihirisha matendo ya Mungu anayoyatenda katika ulimwengu. Lakini limeshambuliwa ili haya yasitokee. Kanisa ni mahali ambapo mtu anaweza kuja kuthibitisha kwamba hiki ninachokitenda chafaa au hakifai. Yaani nikija hapa niambiwe mimi kama kijana, ujumbe wako ni mzuri sana, Mungu akutie nguvu, usikate tamaa, bidii unayoionyesha ni njema mno, lakini tumepigwa, tumeharibiwa, tumekosa neno ndani. Kwa hiyo tunachokuja kukifanya, tunakuja tunasema tu hapa maneno mabaya ya kuumizana, ya kutibuana, kwa sababu shetani anajua chombo hiki kikisimama kitasaidia maisha ya wengi yaende vizuri. Kwa sababu hiyo anatupiga kila upande ili wote tuharibikiwe, tusisaidiane kujenga maisha mazuri. Kuna mtu alitakiwa aje hapa na wazo lake la biashara, alafu mama mmoja tu asimame amtie moyo. Hiyo inawezekana, hiyo inawezekana, usikate tamaa kijana. Mimi nakuongezea na wiki kutoka hapa, nguvu imejaa ndani, anaenda anapambana. Kuna watu walitakiwa kuona waache njia mbaya ya kanisa, lakini kanisa limeharibika. Tumekuwa watu wa kuchomana na kuumizana. Jina la Bwana lihimidiwe. Familia ya waamini wenzako ni watu muhimu sana, sio tu washirika wenzako katika ibada na shughuli za kanisa, lakini ni watu ambao Mungu huwatumia kuthibitisha anachokisema na wewe siku kwa siku. Yaani unakuja tu watu wanakuambia, yaani wewe uchungaji uko ndani yako. Uchungaji uko ndani yako.
Unasema hivi kumbe ninachokisikia na mimi ndio hiki. Anakuja mama fulani anakushika, anasema hakika Mungu anataka kukutumia. Na jana ulikuwa unapitia msukosuko ndani kwamba kweli Mungu anataka kunitumia au ni mimi mwenyewe mawazo yangu, alafu unaona kuna watu wanainuka wanathibitisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini sasa hatari yake tumeharibiwa. Ukija ukaimba tu vizuri, hey, unajionyesha onyesha. Anarudi, anakaa, anapembua, anapanda, anashuka, anaona, kwa sababu shetani anajua hili kundi likisimama vizuri, jamii nzima inapona. Kuna mtu ameingia hapa kwenye semina anasema hivi, nimealikwa sana nije na majirani zangu. Maana yake alichokipata kimeenda kuokoa maisha. Kama wasingekuwapo watu wa kwenda kuthibitisha, kupeleka sauti, maana yake angeendelea kukaa kwenye mahangaiko yale. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kazi yetu ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Yaani ukiona huku ndani una kiu ya kugombana na mtu, ni heri heri ukatulia ukamwambia Mungu nisaidie itoke ndani yangu ili nitende yaliyo makusudi yako. Angalia aya hii. Anasema hivi katika Waefeso sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 11. Waefeso sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 11. Waefeso sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 11. Anasema ila sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa njia ya kanisa. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Yaani anataka kutuambia kwamba Mungu anataka kulitumia kanisa kuijulisha hekima yake. Sasa kanisa ndio hili. Huku ndani tumevurugana, ametulia tu anatusubiri tukae sawa. Wakutiwa moyo tunawavunja moyo, wakuwainua ndio tunawakandamizia chini. Kumbe kazi yetu ni hii. Lazima uwe makini kufuatilia kwa karibu waamini wenzako wanasema nini juu ya hicho unachokifanya. Ni sehemu ya kuthibitisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yaani hekima ya Mungu ijulikane kupitia sisi watu wa hapa. Sisi wenyewe kwa wenyewe tujulishane hekima ya Mungu. Aliye kwenye machozi tumtie nguvu. Aliye na msiba apate faraja. Aliye na huzuni apewe tumaini. Ambaye amekwama kwenye jambo lake tufike pale tumuombee, tumtie moyo, aone kwamba hawa watu wamebeba sauti ya Mungu kwenye maisha yao. Anaposikia ndani kwamba Mungu anasema sitakuacha, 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 aone timu nyingine nje huku inathibitisha kwamba Mungu hatakuacha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi kubwa tuliyopewa. Hiyo ndio shughuli kubwa tulionayo. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo fanya bidii kuangalia familia ya waamini wenzako, kanisa linathibitisha nini juu ya kile ambacho unakisikia. Katika utumishi wangu huu nimethibitishiwa mambo mengi sana na watakatifu wa Bwana. Mengi mno. Mengi mno kwenye maisha haya. Jizingire na watu ambao watakusaidia kupata mambo mema, kuthibitisha mambo mema. Ngoja nikupe kanuni hii hapa, hapo hapo kwenye kuthibitishiwa. Ukizungukwa na watu wabaya katika maisha yako, utajikuta unaharibu kila jambo jema maishani mwako, kwa sababu kazi yao kubwa inakuwa ni kuthibitisha mambo ambayo si ya kimungu katika maisha yako. Yaani kama una timu ya watu wanaoamini ambayo inakuzunguka, maana yake utakuwa na timu ya watu wasioamini. Sasa timu ya watu wasioamini yenyewe itakuthibitishia mambo yasiyo ya kimungu. Kwani kuna shida gani? Kama yeye anachepuka na wewe uchepuke? Wamemaliza, wanaondoka. Wameshaweka muhuri ndani, na unashangaa lile neno linakuwa na nguvu. Unatoka unaanza kwenda kutafuta mtu wewe mwenyewe kwa bidii yako. Juzi mtu mmoja amekuta mazungumzo, ameenda akaunganisha simu yake kwamba kinachoingia kwa mama Na yeye awe anakipata. Kwa hiyo kwa muda mrefu ameona mama anahangaika na kijana wa kiume nje. Ametulia, baba wa watu anaingia na kutoka, akatuma, akatafuta huyo kijana ni wa wapi, akajua kanisa ambalo huyo kijana anasali, akapeleka ujumbe kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, kijana huyo ndio yupo, naomba umuite, umwambie aache moja mbili tatu. Kijana alipoitwa akasema, mimi najitahidi kuacha, lakini mama wa watu anazidi kunifuata. Sasa fikiri kama tunaenda mpaka huko na mtu anajua nini, mashosti huwa wachache. Yawezekana baba kweli alifanya kosa mahali fulani, lakini mwanamke marafiki ndio nao, kwa sababu na wao nia zao ni mbaya, wanakutia moyo kufanya mabaya. Wanasema fanya hivi, fanya hivi, ndani unajikuta tu umeingia huko. Hakikisha unazungukwa na watu ambao wana nguvu ya Mungu wakusaidie kuthibitisha yaliyo mema. Hapo ofisini watu wanaokusaidiaga kuthibitisha mambo ni kina nani? Atatokea tu mtu atakwambia hapana, haiwezekani ukatulia. Mbona yeye akakufanyia hivi? Si unaona hata kwenye kikao alipokuwa anaongea, alikuwa anakulenga wewe, na wewe ukipata nafasi mlipue hapo hapo. Unaacha kuandaa kazi, unajipanga kumlipua mtu. Matokeo yake wewe ndio unajikuta unapoteza kazi. Nani anayethibitisha mambo kwenye maisha yako? Anayekuambia kwamba hili ni sahihi kufanya, hili si sahihi kufanya. Hakikisha umejizunguka na watu wema. Angalia katika Mithali 15 aya 11 aya 9. Mithali 11 aya 9. Biblia inasema hivi katika Mithali 11 aya 9, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Maana ni timu ya wenye haki wamekaa, watashauriana yaliyo haki. Lakini wasiomcha Mungu wanapoteza jirani kwa kinywa. Kwa nini? Kwa sababu hawana kingine cha kuthibitisha zaidi ya uovu. Matokeo yake kunakuwa ni kupotezana na kuharibiana maisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mathayo sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 17. Mathayo sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 17. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alikuwa anatafuta uthibitisho wa yeye ni nani. Alikuwa anatafuta uthibitisho kwenye jamii ya waamini. Nina kitu ninasikia ndani. Alafu akawauliza, huko nje watu ninena mimi nani? Akashangaa huko nje ni Elia, yeye ni Yohana, yeye ni nabii yule. Yaani kila mtu anasema huko linalowezekana. Anawauliza, na nyinyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Petro akakimbia haraka akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia majibu ya Yesu. Na nilitamani sana wangeanza kujibu wengine kabla ya Petro. Tusikie Yuda angesemaje. Angesema mimi nakuona wewe ni vipande 30 vya fedha. Hii ni bingo hii. Kila mmoja angetoa mtazamo wake. Lakini Petro akawahi akatoa mtazamo ambao Yesu mwenyewe anasema. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na nyama na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake Petro alikuwa connected na madhabahu ya mbinguni. Alipothibitisha alithibitisha cha Mungu. Una mtu kama huyu kwenye maisha? Unaye rafiki kama huyu? Unaye mwamini mwenzako kama huyu? Tunapotea sana kwa sababu wanaotuthibitishia mambo hawana roho kama hii. Hawana connection na madhabahu ya mbinguni hivi. Matokeo yake tumejikuta tumeharibu maisha. Ili utoke kwenye maisha lazima uzungukwe na watu wa aina hii. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa leo tuishie hapo, tupate nafasi ya kuomba, alafu kesho tutakapokuja tutaangalia namna ya 4 na ya 5. Kesho tutakapokuja tutaangalia namna ya 4 na ya 5. Twende mbele za Bwana tumwambie Mungu tusaidie ili tuweze kuitambua sauti yako. Mwambie Mungu, naomba unipe watu watakaonisogeza karibu zaidi na wewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Unaposimama hakikisha umechukua na sadaka yako kabisa. Kisha umechukua na sadaka yako kabisa, ili tukimaliza kuomba tutaenda moja kwa moja kwenye kutoa sadaka.